Kwa hiyo ninayo furaha kubwa sana kumtambulisha influencer wetu mwingine ambaye atatusukumia kampeni yetu hii ya Wafalme wa Loko Usikanyage Waya, anayejulikana kwa jina la Jacqueline Wolper. Wolper, karibu.
Surprise. Bado kidogo nizimie. Oh, haleluya. Kwanza namshukuru sana Mungu, lakini pia nashukuru sana DSTV kwa kuniona. Bwana DSTV brand kubwa bwana. Wewe ukichomeka popote ndugu yangu, funga siku 40. Kwa nashukuru sana na nafurahia sana nafasi hii. Niseme tu nitaitendea haki mno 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 jamani. Nashukuru. Hello. Habari za mida hii. Wadogo zangu hamjambo? Wadogo zangu ni wengi sana hapa. Hamjambo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwanza kabisa niwashukuru DSTV kwa kutufikisha hapa. Lakini pia ni channel ambayo naendelea kuishukuru sana kwa sababu inaendelea kukuza tasnia, inaendelea kuvumbua vipaji, lakini pia kutuonyesha maproducer wakali. Nipende kuwashukuru waandishi kwa wito. Nikiwa kama msanii nasemaga siku zote sisi tunategemeana, tunawategemea nyie na nyie mnatutegemea sisi. Kwa hiyo tunashukuru sana. Lakini pia nipende kumpongeza rafiki yangu wa Alma kwa kutimiza ndoto yake. Ni kitu ambacho alikuwa anakiongea sana sana sana. Unajua before Alma alikuwa ni meneja wangu. Katika sanaa yangu, vitu vyangu, ananielekeza tupite huku, tupite huku, kwa sababu mwenzangu amesoma kidogo. Kwa hiyo nilikuwa namtumia sana. So nampongeza kwa hilo, lakini pia the team, the whole team ya The Makeover. Unajua tukikutana watu wazima, kila mmoja anakuwa na tabia yake. Kila mmoja anajua alipotoka. So ukikutana kwenye team mkafanya kitu kizuri kuanzia day one mpaka mkamaliza, ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo nipongeze The Makeover wote, crew nzima, majaji na kipindi tulichokiandaa, kwa kweli hatujapata shida kabisa. Hilo ni swala la kumshukuru Mungu. Lakini pia ni waombe wa Tanzania wapokee sana hii The Makeover, kwani ni kitu kipya. Lakini pia ni kitu, sio kitu tu, bali kinaenda kunyanyua maisha ya single mothers, kina dada na familia kwa ujumla. Kwa hiyo mkae tayari kwa ajili ya kupokea kipindi chetu. Asanteni sana. Slogan yetu ni
E for energy.
yes. Thank you.
Okay, habari za wakati huu? Mko salama kabisa. Mimi naitwa Annie Independent, kwa wale ambao hamnifahamu ni mtangazaji wa vipindi vya radio pamoja na television. But kwenye huu msimu mpya ambao tunauita Wafalme wa Loko, cha kwanza niseme shukrani zangu nyingi sana kwa timu ya DSTV na MultiChoice. I'm happy to be here. But shukrani zangu nyingi sana kwa timu ya The Makeover ikiongozwa na Jerry pamoja na Alma pale kwa kunifanya mimi niwepo hapa. But ili kuweza kuwakaribisha timu yangu, naomba nianze kusema kwamba DSTV wanafahamika sana kwenye mambo ya michezo, na sisi tunaleta rasmi kabumbu la brush na powder. Let me hear you say, kabumbu la nini?
And powder.
Yeah. And turudie tena, kabumbu la nini?
Brush and powder.
Yeah, I like that. So, timu yangu, tafadhali njoo, but make sure tunaendelea na ile E for energy. E for what? Energy. Yeah, I like that. Woo! You can see the energy, eh? Wanataka kuangusha hadi stage hapa. Jamani, a round of applause for this team. So, nikurudishie wewe au mimi niendelee?
Hapa uwanja wako bwana.
Kwanza mimi nimeshasema wewe mtangazaji, mimi naongea nini?
Oh. Okay, basi kwa heshima na taadhima, huyu dada mnayemwona hapa mwili ni mdogo, lakini akili zake ni nyingi sana, kwa sababu she is the brain ya The Makeover. And sisi tunamuita Madam CEO. Chief Judge. Alma, muda wako.
Alma usilie, Alma usilie.
Oh, no.
Anza kulia kuanzia pale. No, here no.
Kwa nini lakini Alibi alikuwa ameshajikaza.
Namjua huyu.
It's okay. Oh.
Kina dada tishu basi.
Ni machozi ya furaha jamani.
Ataharibu hiyo makeup, wewe mwambie anyamaze.
Alma E for energy.
For energy.
Kabumbu la brush na powder litaanza hapa hapa.
I trust you, I trust you, Madam.
It's okay.
Yeah, you're strong.
Yeah, be strong.
Yeah.
Yeah. For real.
Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God.
Alma unawapa content. Unawapa content hawa jamaa. Alma alia kwenye utambulisho.
Headline hiyo jamani imeshatoka.
Habari za saizi. I am very emotional today. Very. I'm emotional because hii ni ndoto yangu ya miaka mingi sana. And nina furaha kwamba leo rasmi the world inaenda kuweza kushuhudia something different in the entertainment industry. Naitwa Alma Abubakar Salum, famously known as Bronxy. Ni CEO wa Bronx Entertainment. Nimekuwa nafanya sana kazi za mziki, artist management. My brother Ali B, been together for over 13 years, working together. Ni moja kati ya watu wa kwanza kabisa kunisupport kwenye ndoto zangu wakati naanza kufanya event, so I respect Ali B very much. Thank you so much. Napenda sana kushukuru familia nzima ya DSTV kwa kuweza kuamini na kuallow sisi kama The Makeover team kushowcase ndoto yetu. Briefly, idea ya The Makeover ni kipindi ambacho kinaenda kutafuta the best makeup artist from Tanzania. Kama tunavyojua, biashara ya makeup na urembo imekuwa inakuwa kwa kasi sana nchini kwetu, na tunaona kuna makeup artists wengi sana wakubwa, lakini wapo pia wadogo ambao wana vipaji na hawajapata nafasi ya kuonekana. Tumezoea kuona mashindano mengi ya talent yanahusisha dancers, musicians, but this time it's different. Tunaenda kuonesha dunia kwamba wapo watu ambao wanaweza kufanya makeup na biashara ya makeup inaweza ikachukuliwa kama kitu serious kubadilisha maisha ya mtu. I'm excited pia kwa sababu The Makeover isn't just a TV show and it's not about me. Ni kipindi ambacho nilikilenga ama kilikuwa aim yake kubwa ni kuchange maisha ya wale wasichana au wa mabinti ambao wanajihusisha na biashara ya makeup na hawajapata nafasi ya kuonekana. So The Makeover pamoja na DSTV inawapa platform na nafasi ya kuonekana ili kuweza kushowcase talent zao na kubadilisha maisha yao kwa jumla kupitia biashara hii ya makeup. Nisingependa kuongea sana, japokuwa ni muongeaji sana, but leo it's a bit different. I'm very very emotional one more time. Lakini I'm very happy to be here. Napenda kuwakaribisha my fellow judges Jacqueline Wolper and Martin pamoja na